Chapride.
Online. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea Coco Beach ambapo watu wanapenda kupumzika, kula miogo, kuogelea na vitu kama hivyo, na familia nyingi huwa zinakuwepo hapa kama unavyoona watu wanashuka na mandinga yao na nini au vibana. Lakini kubwa zaidi tunakuja kuzungumza na abiria ambao wanatumia usafiri wa Chapride. Kama unavyoona timu ya Chapride hii hapa iko Coco Beach kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kutangaza kampuni mpya ya usafiri hapa jijini Dar es Salaam ambayo imekuwa kimbilio la watu wengi, kwa sababu usafiri wa Chapride ni tofauti na kampuni nyingine. Gharama zake ni nafuu kama unavyofahamu, tofauti na kampuni nyingine. Makato yake kwa madereva ni hakuna kabisa, hakuna makato kwa dereva, lakini kwa abiria siku ya Jumamosi na Jumapili wale abiria 100 wa kwanza wanasafiri na Chapride bure kabisa na kulipiwa shilingi 10,000 10,000 za Kitanzania. Sasa nimetembelea huku nimemkuta dereva bajaji huyu hapa, ngoja tuzungumze naye. Ya Mwamba. Mwamba vipi?
Salama kwema?
Naona umepoa.
Nimepoa.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Wewe ni dereva wa kampuni gani?
Chapride.
Hebu niambie uzuri wa kufanya kazi na Chapride ni upi ambao unakuvutia wewe?
Chapride bwana, nimeipendea kwanza haina makato kwa madereva na pia kwa abiria wanaofa ya watu 100 kama hivyo. Umeona? Na sasa nimetoka Mikocheni nimekuja hadi hapa kuleta abiria kwa Chapride. Kwa hiyo ni nzuri sana, watu naomba waendelee kuitumia.
Tangu uanze kuwa dereva wa Chapride, ni mafanikio gani ambayo unayapata ambayo kampuni nyingine labda hukuwahi kuwapata? Labda wanasema wengine kuna yale makato ya hapa na pale. Vipi Chapride kuna makato?
Chapride hamna makato tofauti na mitandao mingine. Chapride ni free yani, ukija hapa ndo kama hivyo unapewa hela yako fresh, tunakuta hamna tatizo lolote.
Chap kwa haraka.
Chapo haraka, hakuna shida, hakuna longolongo.
Kwa hiyo hapa Coco Beach umepaki baada ya kutoka zako Mikocheni.
Nimepaki baada ya kuleta abiria wa Chapride.
Kwa hiyo hapo tayari ushawasha.
Tayari nishawasha piko hewani.
Ujumbe wako labda kwa abiria ambao wanakusikiliza ukiwa hapa na unatamani uwaambie kwamba uko Coco Beach.
Ujumbe wangu kwa abiria, naomba watumie Chapride. Ni mtandao ambao uko vizuri sana tofauti na mitandao mingine.
Umesema unaitwa nani?
Julius.
Bwana Julius huyu hapa akiwa hapa Coco Beach amepaki na anasubiri abiria tu na amewasha Chapride. Yeye ni dereva wa Chapride, na uzuri kwamba ukiwa dereva wa Chapride bana kuna faida nyingi sana. Kuna ile mikopo, ushawahi kusikia?
Nishawahi kuisikia.
Ushaanza kufanya mikakati na wewe upate mkopo wako.
Kwenye mikakati bado, ila ndio nafuatilia, nataka nifuatilie.
Basi sawa, changamkia mchongo hapo kwa sababu unaweza kubadilisha maisha pia ikawa ndio mpango mzima kama kawa. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Bukos, ndio anasababisha picha inyooke namna hiyo. Tuko Coco Beach. Hapa ndipo ambapo watu wanakula maisha, au vipi bana?
Chapride.
Bana, kama nilivyokuambia mtazamaji wa Global TV Online, tumetembelea maeneo ya Coco Beach na huku ndiko ambapo watu wanapenda kupumzika na kurefresh, au sio bana? Nimekutana na Mnyamwezi huyu hapa mwingine, au sio bana? Mambo vipi?
Mambo poa.
Zuka mwanangu.
Mzuka.
Karanga uko beach ndio mzuka sana nini?
Ya, mwanangu inatisha sana.
Kama kawa.
Afu karanga mbichi sio poa.
Umekuja hapa na usafiri gani?
Hapa nimetumia usafiri wa Chapride kuja kuenjoy Coco Beach, sababu usafiri huo ni usafiri more amazing sana. Usafiri ambao uko cheap sana na ni usafiri usiokuwa na gharama. Ukirequest tu Chapride faster unafikishwa eneo husika.
Wewe ulikuwa unatokea wapi?
Bana, mimi natoka pande fulani za Magomeni.
Unawaambiaje watu ambao labda hawajafahamu Chapride ni nini? Unatamani uambie nini?
Yeah. Bwana, Chapride ni kampuni mpya ya usafirishaji. Yaani namaanisha ukirequest Chapride wanakufuata hapo hapo ulipo. Umeona? Dakika 0 tu unaweza kuwa wanakukuta kama wanakukuta hapo ulipo mwenyewe, unachukua usafiri wako unakwenda unakotaka, na gharama zao ni nafuu sana.
Gharama zao wanaposema ni nafuu ni tofauti kabisa na makampuni mengine.
Yaani huwezi kulinganisha na kampuni zingine ambazo gharama zao zinakuwa zieleweki, ila Chapride yani kwanza wateja 100 wa kwanza ukiwa umebahatika kuingia katika kampuni ya Chapride, ukirequest tu ofa kabambe na kudondokea.
Noma. Bana, huyu mwamba anasema yeye alikuwepo maeneo, amekuja Coco Beach na usafiri ambao akatumia, ametumia usafiri wa Chapride na anaendelea kuambia Watanzania kwamba ni usafiri ambao unapatikana jijini Dar es Salaam. Kizuri zaidi kuna zile ofa za weekend ambapo sasa hivi kuna ofa ambayo imewekwa watu 100 wa kwanza siku ya Jumamosi na Jumapili. Ukipelekwa popote jijini Dar es Salaam watakurudishia shilingi 10,000 wewe mjanja ambao umetumia application ya Chapride. Jina lako nani?
Bwana, mimi naitwa Kapanye.
Bwana Kapanya, katika ile masuala ya kawaida hujawahi kuchepuka?
Bwana, oya, mimi nipo kwenye ndoa sasa hivi mwaka wa 5.
Mpenzi wako anaitwa nani? Yaani mkeo?
Mke wangu imeweka kwenye bracket mwanangu. Unataka kufanya nini kwani mwanangu? Mbona sio kweli, sio kweli.
Basi peleka salamu kwa mama mtu bwana.
Bwana mama mtu respect sana kwa sababu namkubali, nampenda na mheshimu sana.
Imo, bana Kapanya kamaliza kila kitu. Ujanja ni kuwa na Chapride na ndio mpango mzima kama kawa na mzuka sana. Mimi nataka niwafahamishe pia my brother huyu hapa. Mambo vipi? Mzuka kama kawa.
Kama kawa.
Inakuwaje?
Safi tu kabisa.
Coco Beach. Nini kimekuleta hapa?
Tumekuja kuenjoy hapa.
Enjoy na nini au vipi? Hebu niambie kuhusiana na usafiri wa Chapride. Ushasikia hii application ya Chapride?
Chapride nimeisikia leo ila ndo tumerequest hapa. Kuna nini?
Na ndio unakutoa hapa. Mzuka.
Mzuka hapo.
Unaitwa nani?
Amani.
Chapride.
Mwamba hapa Coco Beach yuko na timu ya ushindi koi ya Chapride ikiendelea kupewa maelekezo. Mambo yanakuwaje?
Safi.
Mzuka ni mwingi.
Mzuka sana.
Unafahamu nini kuhusiana na application ya Chapride?
Application ya Chapride ndo naipata hapa saizi. Naifuatilia inaweze kuijua vizuri.
Okay. Inakuvutia kitu tunachokisikia kama hapo unasema una ofa siku ya Jumamosi na Jumapili, kama wewe ni watu wale 100 wa kwanza, ambapo kama ukirequest au sio bana watakurudishia shilingi 10,000 katika pesa zako, hata kama ulikuwa umelipa 5,000 watakutumia shilingi 10,000 kama ofa.
Ya naamini maana naona hata kwa picha yake inavutia, sio mbaya.
Au vipi?
Safi sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Elisha.
Fanya haraka sana udownload hiyo application, inapatikana kwenye Google Play Store na App Store. Unaandika Chapride, ikija ukiwa nayo na request ndinga, bajaji, bodaboda, inakufikisha popote kwa gharama nafuu. Tupa kule makampuni mengine yenye magharama makubwa.
Yes, nimekuelewa.
Sema tunatupa kule makampuni mengine.
Tunatupa kule makampuni mengine.
Tunakamata Chapride.
Tunakamata Chapride.
Yani over.
Over na majamaa zangu njoni.
Au vipi eh?
Safi.
Basi mzuka. Wauni hao hapa pia nao mambo vipi?
Fresh.
Mzuka.
Kama kawaida.
Inakuwaje?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ushawahi ku request gari au bodaboda au bajaji kwa application ya Chapride?
Hapana, bado. Maana ndo naona tangazo lao kwa leo, naliona kwa leo.
Ulivyoona inakuvutia, yani dada anavyokuambia kuhusiana na Chapride inafanya nini?
Nimeshawishiwa kwamba unapolipia gharama kwa kiasi kuanzia shilingi 10,000 unarudishiwa pesa yako. Imenivutia kiasi kwamba na mimi nimetamani kuidownload.
Fanya hivyo bwana, haraka sana bwana.
Sawa sawa.
Uipate hiyo. Asante.
Chapride.
Hapa mambo vipi?
Bwana mambo poa sasa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Arman Nation kutoka airport.
Airport na maana uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege.
Ukiniambia tu kibongo bana uwanja wa ndege hapa.
Tunajua ile Kinyamwezi.
Au vipi? Lazima uweke swag.
Lazima uweke swag kidogo.
Kufika kwako hapa Coco Beach, umetumia usafiri gani?
Bana mimi nime request Chapride chap tu imenifikisha mpaka hapa Coco Beach nini, naangalia mandhari safi tu.
Na ulitumia gari, bodaboda au bajaji?
Bajaji tu mpaka hapa, niko na mwanangu hapa nini. Tumesema ngoja tu request tuende Coco Beach, tuka request na nini Chapride ikatufikisha mpaka hapa.
Gharama zikoje?
Gharama zao ni nafuu tu.
Utofauti wake na makampuni mengine labda.
Kwanza yani wako chapu, yani dereva yuko smart, yani ndani kuna mdundo mzuri mpaka tumefika hapa je tume fresh.
Na mkiondoka inaondokaje?
Yani kama kawaida tuna request na Chapride.
Ile yani jinsi ilivyokuwa kwenye bajaji ndani, ulivyokuwa umeenjoy mdundo unasikiliza, ili kuvutia au wewe umeichukuliaje?
Bana noma sana rafiki yangu. Ya mama Mnyamwezi sana. Yeye jamani ni Wanyamwezi sana Chapride yani. Yani ni app mpya nini nini haina noma yani. Kwa hiyo na siku za
10 yake unarudishiwa. 10,000 unarudishiwa fresh ukiwa mtu amini.
Wewe katika wale watu 100 ambao wamerudishiwa 10,000 umerudishiwa.
Nimo. Uamini au?
Wewe umekula kitu cha kitenge chako nini?
Nimerudishiwa na enjoy.
Au vipi? Naona tabasamu linaniambia. Hapana, niambie. Hebu waambie watu wanakutazama kupitia Global TV kuhusiana na Chapride unavyoijua wewe.
Bana, ingia kwenye simu yako, ingia kwenye App Store, Google Chapride, anza usafari na kutumia Chapride.
Google. Gharama dereva hata achelewi yani.
Gharama zake ni nafuu tu.
Chapu amefika.
Unasema?
Request unakaa nusu saa nzima unamsubiria dereva bwana ya nini?
Lakini Chapride?
Chapu tu.
Chapride chap. Yani unajua ni chap, chap fast yani.
Bana, kama wao ndio mashuhuda, mimi niseme nini? Siongezi chochote, wameshasema hichi ngoma ni Chapride kama kawa, Chapride, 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 Coco Beach. Au vipi?
Chapride.
Safiri leo. Ukishasafiri unarudishiwa hela yako ukishafika sehemu unayoenda.
Yaani hela ambayo umempa ambaye anakusafirisha kwa bure. Kwa nini mmefanya bure, mna maana gani?
Ni OFA kwa wateja.
Yaani OFA ya bure ili waingie kwenye
Yaani wawe wengi kwa yani
Ili wajue usafiri wa Chapride kwamba ni usafiri rahisi zaidi kuliko mwingine.
usafiri mwingine. Hapa nimewaelewa. Nyie sasa hapa mnapatikanika wapi kwa mfano hapa? Dar es Salaam, Sinza Mori.
Ili Wewe uwe na Chapride, lazima uwe na smartphone, uingie kwenye simu, kwenye Play Store au Google Play Store, andika Chapride, pakua hiyo application, alafu then unaweza ukarequest bajaji, bodaboda au gari. Ikifika weekend kama hivi, kuna ile ofa ya watu 100 bure kwenda popote pale na ikawa mzuka.
Sawa sawa.
Unaipokeaje?
Naipokea vizuri sababu ni usafiri ambao mzuri. Kama mtu alipia hela, alafu akupeleka kurudishiwa hela yako, usafiri mzuri sana.
Chapride.
Coco Beach, na nimekutana na mmoja kati ya wakaka wako hapa amekuja kuenjoy. Mambo vipi?
Safi brother.
Nimeona umeingia umepoa.
Nimeingia nimepoa mwanangu.
Glasi nini?
Nimekuja Chapride haraka sana.
Hapa.
Hapa Coco Beach.
Ilikuwaje mpaka uka request?
Chapride bwana, nimerequest ambao gharama yake ni nafuu 10,000. Ukitoa 10,000 unarudishiwa 10,000 yako, unaletwa mpaka Coco Beach, urudishiwa usafiri ambao umetoa 10,000 unarudishiwa, unaletwa bure.
Wewe leo umerudishiwa hela yako.
Unarudishiwa hela yangu brother.
Wewe ni katika wale watu 100.
100 wote tumerudishiwa hela zetu. Mimi mwenyewe mmoja wapo nikiwa ndani ya watu 100.
Kuna mtu anasema kwamba inawezekana longolongo.
Ah, longo gani brother? Mimi kuja hapa sasa hivi nakula bata huko Coco Beach, upepo mzuri, baridi, maji sasa hivi yamesogea karibu maji. Safi, nimerudishiwa hela yangu, sasa hivi na enjoy na kula bata safi kabisa na Chapride.
Ulipokuwa una request ukiwa nyumbani kwenu, gari ilikuja kwa haraka au ilichelewa?
Gari kwa haraka, mimi ni kwa zangu nani pale Wavuvi hoteli pale, nika request mara moja gari kaja haraka sana kama dakika 3 dakika 4. Nime request. Yeye gari jamaa imetoka ku request iko Sinza, umeona Sinza pale Mori. Mimi niko pale Wanyama, imekuja fast kwa haraka.
Noma sana.
Hatari brother.
Unawaambiaje watu ambao hawana application ya Chapride?
Application lazima wa download kwenye mtandao waingie vizuri ili wa request Chapride. Usafiri wa haraka ambao hauna gharama yoyote. Ukitoa hela unarudishiwa hela yako uliotoa.
Madereva wakoje?
Madereva wazuri. Kwanza wanakuambia ukiingia funga mkanda kabisa. Request vizuri, funga mkanda, upelekwe unakotaka kupelekwa. Safi kabisa brother.
Hamna ngendembo.
Hamna ngendembo wala hamna mbambamba.
Wamenyoka.
Amenyoka.
Kama natuma salamu kwa mchumba wako akuone kupitia Global TV.
Wangu mmoja hapa yuko mbali sana, yuko Morogoro, aitwa Aileen Oka.
Eh bwana, Irene mchumba anakutumia salamu bana. Anakukumbuka na hebu mwambie kuhusiana na Chapride.
Chapride hatari brother, hatari sana.
Imeisha hiyo. Mwamba huyu hapa au vipi bwana? Coco Beach kuna watu wengi wamekuja kuspendi.
Chapride.
Mwingine ni huyu hapa. Mambo vipi bro?
Poa poa, mzuka kama kawaida.
Zuka. Kama kawa. Wewe unakaa wapi?
Mimi naishi Sinza.
Ulivyoingia hapa Coco Beach, hali ya hewa ikoje unaiona?
Hali ya hewa nzuri, tunafurahi kama hivyo, weekend fresh.
Na umekuja na usafiri gani?
Nime request Chapride.
Siniambie. Vipi huduma zao?
Huduma zao zipo fresh, msafiri wa haraka, mzuri, tuna enjoy.
Nini ambacho ulikifurahia ukiwa ndani ya hiyo gari ya Chapride?
Kwanza gari zao nzuri mpya, unaona eh? Hazina madereva wazuri, ukirequest inakuja kwa muda. Kwa hiyo nimefurahi kwa ujumla sana tu, nipo hapa.
Umefurahi? Wako wana utofauti gani na makampuni mengine yale?
Makampuni mengine yanakuwa kidogo yana sita sita, afu hayana ule huduma ya faster kama unavyohitaji. Kutoka Sinza kwenda hivi chap tu mara moja. Kwa hiyo wenyewe wanasuasua kidogo.
Wewe Chapride,
Ndio Chapride sana tu nimeenjoy.
unatamani uambie nini watazamaji wa Global TV kuhusiana na Chapride?
Natamani kuambia kwamba usafiri wa haraka na wa uhakika ni usafiri wa Chapride.
Usafiri wa haraka na uhakika, anasema ni usafiri wa Chap.
Chapride.
Unaitwa nani?
Naitwa Agustino Maria.
Hujawahi kuchepuka.
Hapana, sijawahi.
Hebu mtumie salamu mchumba bwana.
Namtumia salamu mke wangu Mama Tina.
Mama Tina ichukue hiyo. Unamwambiaje?
Nampenda sana.
Eh bana, Mama Tina unapendwa sana na mshikaji au vibana? Endelea kumtunzia penzi lake bana. Imeisha hiyo.
Chapride.
Tunapiga naye story kwenye kona ya mtaa hapa ni Coco Beach. Mambo vipi?
Safi.
Zuka.
Mzuka.
Unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Asia wa nani?
Asia Nangu.
Nangu wa nani?
Nangu Hasani.
Hasani wa nani?
Hasani wa Mkumbo.
Wa Mkumbo wa nani?
Kitima.
Kitima wa nani?
Hamisi.
Hamisi wa nani?
Jumanne.
Jumanne. Hapana, napiga naye story kwenye kona ya mtaa kama kawa. Hebu niambie hali ya hewa leo Coco Beach ikoje baada ya kufika?
Hali ya hewa ipo vizuri sana, yaani nzuri, mazingira yapo vizuri, kila kona ukitembea unaona hali inaridhisha.
Kutoka nyumbani kwenu mpaka hapa Coco Beach umetumia usafiri gani?
Nimerequest Chapride
Ulikuja na bodaboda au gari?
gari ambayo ipo vizuri, usafiri wake unafika kwa haraka na hauna magumashi yoyote, na nimefika kwa bei yake ni rahisi tu, Jinsi unavyoenda, unavyo request, unavyofika sehemu ndo unalipia.
Eh? Okay. Na ulivyokuwa unalipa, labda kiasi ambacho umekilipa, umeona kimeendana na safari yako?
Kimeendana. Naona tu yani sio very expensive, ni hiyo hiyo ni sawa tu. Kwa sababu ni sehemu nilipotoka, nimetokea Magomeni mpaka huku Masaki nikaja kukodisha.
Chapride.
Ambie nini Watanzania ambao hawafahamu chochote kuhusiana na Chapride?
Watanzania naambiwa wapende kurequest Chapride kwa sababu ni usafiri wa haraka na is not very expensive. Yani haina gharama sana, ni it is cheap.
Tofauti na makampuni mengi?
Tofauti na makampuni mengine.
Na hii imekuvutia kiasi gani wewe?
100% percentage.
Hebu waambie wadada wazuri kama wewe kwamba Chapride ndio mpango wa mjini sasa hivi.
Chapride ndo mpango wa mjini sasa hivi.
Unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Bwana Asia, nakupa nafasi ya kumtumia salamu mchumba wako bwana. Au una mbambamba?
Namtumia salamu mdogo wangu Hadija popote alipo, nampenda sana.
Mbona mchumba hujamtumia salamu?
Naye namtumia kama yupo, naona bado hajazaliwa.
Bana, mchumba wake bana hajazaliwa bana. Huku ni Coco Beach ambapo watu wanakula raha. Usema na nyuma ya kamera anaitwa ndugu yangu kabisa Bukos, ndio anasababisha mpango mzima ukae sawa. Umenyoka au bana? Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dumu ya mwanaume maganda miwa juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, gatuso firigisi ndani michanga nje nyama, kipande cha ngulu cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Sisi ndio wale ambao tunaoga kati tunamwagilia tofali. Kaa hapo hapo kwenye screen yako ili uweze kuona mengi ambayo tumekuandalia. Hii ni kona ya mtaa na hii ni mitaa ya Coco Beach. Mtaa kwa mtaa tutafika tu, mbona mzee wangu.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.